Karibuni katika wasilisho letu la leo. Wasilisho letu la leo linahusu kanuni ya ongezeko la thamani au value added theory. Kanuni hii inatumika kueleza namna au mambo yanayosababisha kuwepo kwa tabia jumuishi. Tabia jumuishi ni hulka au vitendo vinavyofanywa na kikundi cha watu ambazo zinakwenda kinyume cha mila na desturi au tamaduni wa jamii wanayoishi, ili ama kuwakilisha manunguniko yao, malalamiko yao au kutopendezwa na jambo lolote katika jamii wanayoishi. Kwa mfano, kwenye jamii yao kumetokea labda jambo ambalo limezoeleka, kumetokea kupanda kwa gharama za maisha, kupanda kwa bei au vitendo ambavyo vya uvunjifu wa sheria, lakini hakuna zinazochukuliwa. Sasa kuna watu wanaweza kutaka kuonyesha kutopendezwa kwao na jambo hilo, kuwakilisha manunguniko yao, malalamiko yao na kutopendezwa na jambo hilo. Kwa hiyo iko kanuni ambayo wasosiolojia wameitengeneza kutokana na tafiti na majaribio mbalimbali ambayo inaeleza kwa nini na hatua au mazingira ambayo yanaweza kusababisha kuwepo kwa jambo hilo. Na hatua hizo ziko sita. Hatua ya kwanza ni mazingira yanayowezesha, ile mazingira jinsi yalivyo. Mazingira ni kwamba lazima watu wawe na ufahamu au kuwe na bainisho linaloonyesha kuwepo kwa tatizo ambalo ni kubwa kiasi cha kwamba kweli limeathiri watu wengi na wahusika wameshindwa kuchukua hatua yoyote kurekebisha hilo tatizo. Kwamba kuna ongezeko la gharama za maisha, kuna uhalifu ama uhalifu umeongezeka kwenye jamii, ama ubadhirifu umeongezeka kwenye serikali, lakini serikali inaonyesha haitaki kuchukua hatua yoyote. Kwa hivyo watu wanaliona kama hilo ni tatizo na wanataka kuonyesha malalamiko yao. Kwa kuwepo kwa hilo tatizo ambalo linawagusa watu, lakini hakuna hatua zozote zinazochukuliwa kurekebisha hilo tatizo. Na hilo linatupeleka kwenye sababu ya pili au kitu cha pili ambacho kinatokea ili kuweza kuongeza na kufanya hatua zichukuliwe. Kitu cha pili ni kwamba kunakuwa na mvutano sasa, ama kuchukua hatua au kutotaka kuchukua hatua. Kwa hiyo kuna upande unasema chukueni hatua au unategemea hatua zichukuliwe, lakini hatua hazichukuliwi au inakuwa ni ngumu kulirekebisha hilo tatizo. Kwa mfano, tunaposema linatokea tatizo kwamba bei ya mafuta imepanda, lakini wahusika hawawezi kuchukua hatua kwa sababu hilo jambo haliko mikononi mwao, mafuta yanatoka sehemu zingine. Au kuna kama Tanzania tulipata tatizo la kuwepo mgao wa umeme, lakini tunaona serikali inachukua hatua, lakini watu hawariziki au hawakubaliani na hizo hatua. Baadhi ya watu hawakubaliani na hizo hatua zilizochukuliwa. Kwa hiyo linatupeleka kwenye jambo ama kunachukuliwa hatua, jambo la pili, au hatua hazichukuliwi, au watu hawariziki, baadhi ya watu hawariziki na hizo hatua zinazochukuliwa. Kwa hiyo jambo la tatu ambalo linaweza kufanyika mpaka kukapelekea kuchukuliwa kwa tabia jumuishi ni kwamba wale watu wanaoona kwamba hilo ni tatizo wanaanza kuchukua hatua za kueneza uvumi au kutoa taarifa hizo kwa watu wengi, kwamba jamani, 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 wana wanapiga kelele ule mwano ule kwamba jamani, jamani, gharama ya mafuta imekuwa kubwa, hali ya maisha ni ngumu, watu wanateseka, wagonjwa wanakufa, sijui inafanyikaje. Kwa hiyo si watu wameharibu mayai, kuna watu si kuna mtu alikuwa na friji yake imejaa nyama imeharibika. Kwa hiyo kutochukuliwa kwa hatua, wanajaribu kwa Kiswahili cha wanamwaga sumu. Kwa hiyo wanatawanya hilo jambo ili liweze kuwafikia watu wengi zaidi na kuleta hamaki katika katika jamii. Kwa hiyo hatua ya nne, yani ambayo sasa nyongeza ya nne, unakumbuka tunaoongelea hii ni kanuni ya nyongeza, kanuni ya ongezeko la thamani. Yaani kuna tatizo lakini sasa watu sasa wanaanza kuliongeza, kuliongeza, kulifanya liwe tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo hatua nne ni wanalipa uzito. Lilikuwa rojorojo, sasa wanaongeza kabisa linakuwa uji mzito. Kwa Kiingereza wanasema precipitation. Na hii precipitation inafanyika kwa kulifanya liwe jambo, yani wanaongeza msisitizo. Tunaona kwa mfano Tanzania ilivyotokea, hali ya maisha yanakuwa magumu, imeenda mikutano, limetoka kwenye mikutano limeenda kwenye maandamano, maandamano yametokea. Kwa hiyo watu wanalifanya linakuwa linaongezeka kuwa uzito zaidi na kulisema kila wakati, wanalisema kila wakati, wanaongeza. Kumbuka kanuni tunaongelea ni ongezeko la thamani, kulifanya tatizo liwe zito zaidi. Alafu jambo la tano, mambo yote ya nne, yani kulitambua tatizo, kuliona; pili, kuangalia kama hatua zinachukuliwa au hazichukuliwi, au kama hatua zinazochukuliwa zinaridhisha au haziridhishi. Linatupeleka hatua ya tatu ya kueneza huo uvumi na kulitawanya kwa watu wengi ili watu waone kama kweli ni tatizo. Lakini hatua ya tano, ya nne ni kuendelea kulifanya kuwa gumu, yani unaliongeza na kulitangaza, unaliwekea msisitizo. Jambo jingine ambalo sasa linaweza kufanya iwe hatua jumuishi, tabia jumuishi, ni pale ambapo lazima sasa atokee kiongozi. Tuliona kwa mfano katika Tanzania ilipotokea tatizo, watu wote walikuwa wamelinyamazia, lakini walisema okay, tukaona viongozi wale vyama vya upinzani, hasa chama cha Demokrasia na Maendeleo ikasema sisi tutaanzisha maandamano ili jambo liwe hivi na hivi, tunaliweka kwenye mkutano, tunaweka kwenye nini. Sasa kwa hiyo Chadema unaona ndio wakaamka, yani lazima sasa awepo kiongozi, na kiongozi huyo ni wa kujaribu kuwapa watu sasa kwamba sasa tuelekee huku, kuwapa mwelekeo na kuwaonyesha namna ya kufanya. Na ile kanuni ya value added theory inasema linaweza kufanikiwa, yani zile hatua zote tano, na hii hasa hii hatua ya tano ambayo kutokea kwa kiongozi inaweza kufanikiwa au kutofanikiwa kutokana na mifumo ya kulielekeza, yani zile social control. Kama kuna mifumo ya kukabiliana na matatizo kama ipo, na kama hiyo mifumo ipo au inatumikaje, inaweza kuepusha hiyo migogoro isiwepo. Sasa kama jamii ambako hilo tatizo limetokea, kuna mifumo tunaweza kuona namna gani hilo jambo linaweza kutokea. Na Tanzania ni mfano mzuri. Tanzania na Kenya ni mfano mzuri. Kulipotokea tatizo la maisha magumu, mfumo mbaya wa uchaguzi, uendeshaji mbaya wa uchaguzi, kulitokea tabia jumuishi Kenya, ambako kulikuwa na maandamano yaliyoongozwa na kiongozi mkuu wa vyama vya upinzani. Lakini mfumo uliopo Kenya ni kwamba unaruhusu maandamano yatokee, watu wanaruhusiwa kuandamana, lakini jinsi maandamano, lakini pia kukaitwa kuwepo kwa mazungumzo kwamba tufanye mazungumzo, lakini na afu tuone. Lakini Kenya ilichotokea kwamba okay, nafasi ipo, kama unataka kuandamana uwepo, na ukiandamana utapambana na vyombo vya dola, na lakini pia nafasi ya mazungumzo ipo. Kwa hiyo mfumo uliruhusu Kenya waandamane na wakaandamana, lakini wenye mamlaka walisema mkiandamana tutapambana, lakini wenye mamlaka pia waliruhusu kuwepo kwa mazungumzo. Sasa kilichotokea, watu wameumizana kwenye maandamano, watu wamekufa, wengine wamekufa, maduka ya vitu vimeporwa. Kwa hiyo hii ni kutokana na mfumo wa namna gani ulivyoruhusu na ulivyoweza kutumika kwa busara iliyokuwepo. Kwa Tanzania kumetokea tatizo hilo hilo kwamba watu hawana, baadhi ya watu wanaona hawana imani na mfumo wa uchaguzi, hawakubaliani na tume ya uchaguzi inavyoendeshwa, inavyoendesha uchaguzi, na wanaingiza pia na swala la ugumu wa maisha kama ilivyotokea Kenya. Lakini kwa Tanzania mifumo yetu ya kupambana na hili jambo inaonekana jinsi ilivyoweza kutumika kwa wakati huu, kwa hii tabia tulizonazo kwamba Tanzania Sio ni watu ambao tunataka kuendesha siasa za kistaarabu, siasa za hoja. Tuna uhuru, tuna demokrasia pamoja na katiba yetu inaturuhusu, mifumo yetu inaturuhusu mtu kuandamana, uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo watu wamepewa nafasi, wanaotaka kuandamana kupinga ugumu wa maisha, wanaotaka kuandamana kupinga mfumo wa uchaguzi, wanaotaka kufanya chochote kuhusu uchaguzi, andamaneni na vyombo vya dola vitafanya nini? Vitawalinda, na hakuna madhara yoyote yaliyofanya nini? Madhara yaliyotokea. Sasa hiyo inaonyesha Tanzania mifumo yake ya kukabiliana na tabia za mihemuko au tabia jumuishi uko kwenye kiwango cha juu, umeonyesha kuwa wenye kiwango cha juu ukilinganisha na jinsi wenzetu Kenya walivyofanya kwa tatizo hilo hilo, kwamba sisi watu wamepewa nafasi ili wananchi kwenye hatua ya namba 4 ile, kwamba je, huu uvumi unaoenezwa kwamba kuna ugumu wa maisha, uchaguzi hauendeshwi vizuri, tume ya uchaguzi haiko sawa sawa, watu wapewe nafasi ya kueneza. Upande mmoja unasema ugumu wa maisha sababu zake ni hizi, ni jambo sisiweza kuepuka, na watu wengine upande mwingine umepewa nafasi ya kueneza udhaifu na mapungufu ya serikali katika kushughulikia hilo tatizo. Kwa hiyo ni jukumu sasa ya mifumo yetu kuruhusu, je, hili jambo lipo, na jamii sasa inaweza kuelewa na kuchagua upande wa kukaa, inaweza kuamua. Sasa Watanzania wanaelewa kama Wakenya walivyoelewa kwamba huu upande unaoonyesha tabia jumuishi ya kusema kuna manunguniko, kuonyesha manunguniko yao, umepewa nafasi. Sasa ni jukumu letu, tumewaelewa au hatujawaelewa, hilo limebaki mimi kwenye mioyo na akili za Wakenya. Wako wanaosema serikali iko sahihi au hatua zilizochukuliwa ni sahihi au serikali imefanya vya kutosha. Hayo yako kwenye mioyo ya Wakenya. Na kwa Tanzania pia hizo hatua zote sita zimepitiwa. Tatizo limeonyeshwa, mfumo wa uchaguzi, sijui ubadhirifu, ugumu wa maisha, na watu wamejaribu kuonyesha serikali haijafanya chochote, haichukui hatua zinazotosha. Kwa hiyo sisi lazima tuende tufanye hicho tunachofanya. Wamepewa nafasi hiyo ya kufanya. Kwa hiyo sasa limebaki kwenye mioyo ya Watanzania kwa sababu ya mfumo wa kijamii uliopo wa kuweza kuhimili na kushughulikia matatizo kama haya yaliyotokea. Kwa hiyo utaona hili wasilisho hili linaonyesha jinsi ambavyo wasosiolojia wanavyoshughulika na matatizo yanayotokea katika jamii na wanavyotoa suluhisho la kisayansi ya jinsi ya kuliangalia hilo tatizo, kwamba tabia jumuishi na aina mojawapo ya tabia jumuishi ni watu kukusanyika au watu kutokea na kuwaongoza kukusanyika ili waweze kuonyesha manunguniko yao, malalamiko yao au kutoridhika kwao na mambo yanayotokea katika jamii yao. Lakini tabia ya kwa ujumla katika jamii zote, tabia ya kuandamana si tabia ya kila siku, sio tabia iliyozoeleka. Tabia ya kunungunika sio tabia ya kila siku, sio tabia iliyozoeleka. Lakini sio kwamba sio tabia ambayo haipo, ipo. Na tabia jumuishi hazikai kwa muda mrefu, zinakaa kwa muda mfupi tu, lakini zinatunga namna yake zinavyoweza kufanya kazi kwa muda unalikisha hilo tatizo laisha. Unaona hapo watu wameandamana, baada ya hapo maisha yanaendelea kana kwamba maandamano haijawahi kuwepo. Kenya waliandamana na maisha yakaendelea, na Wakenya wanaishi katika maisha yao. Kwa hiyo sisi kama wasosiolojia na taaluma ya sosiolojia na sayansi ya sosiolojia inaangalia jambo hili kwa mapana yake. Ndio maana tuna mpaka kanuni za kujaribu kuangalia ni vitu gani huwa vinatokea ili kuweza kutatua matatizo yanayotokea au kuyaelewa namna ambavyo unaweza kuelewa. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba ni kuangalia hasa hii hatua ya sita. Je, mifumo yetu inaruhusu?
Ndio maana sasa mamlaka iliyopo ilisema, jamani, yoyote anayetaka kutuambia chochote kwa namna yoyote ana ruhusa ya kufanya hivyo. Kwa hiyo ruhusa hiyo inapokuwa juu zaidi, madhara ya hizo tabia jumuishi yanapungua. Lakini kama ruhusa hiyo na mifumo hiyo iko chini, basi madhara yake yanakuwa makubwa, kwa sababu watu watafanya kwa jinsi unavyowazuia ndivyo wanavyokwenda kuhamaki zaidi na kujivuta kwa wingi zaidi na kuipa nguvu hoja yao kwamba serikali au mamlaka haisikii mpaka itakavyoambiwa kwa namna nyingine ambayo wanaweza kuelewa zaidi. Ndio maana kwa sasa tunasema lugha wanasema kenge hasikii mpaka damu itoke wapi? Masikioni. Kwa damu inatoka au kutoka kwa damu au kutotoka kwa damu masikioni mwa kenge kunategemea na mifumo iliyopo, kwamba kama mifumo iko mizuri, iko juu, inatoa nafasi na inaruhusu, tatizo linakuwa sio kubwa sana, haliwezi kuleta madhara makubwa. Lakini kama mifumo, tabia, mifumo na sheria na mazingira hayaruhusu, yako chini, basi tabia jumuishi kama ya maandamano inaweza kuwa ya madhara makubwa sana katika nchi. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa ni jambo lipo na sayansi ipo ya kulieleza jambo hilo. Asanteni kwa kufuatana na sisi, na niwaombe kwa lugha ya Kiingereza lakini kwa lafudhi ya Kikerewe na Kitanzania, please don't forget to subscribe, share and comment. Asanteni sana.